Fitness Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Hello, is another time tumekutana kwa mara nyingine hii hapa tena Time Big Up, na leo tupo maeneo ya Fei Heroes Fitness Club maeneo ya Kawe. Tumekuja kufanya mahojiano na Nasib ambaye anaenda kucheza pambano lake hivi karibuni na mpinzani wake, hivyo tumekuja kuangalia training yake, amejiandaaje kuelekea pambano lake, na leo tumepata nafasi ya kuwa naye na tutaenda kusikia machache kutoka kwake. Bwana, karibu.
Asante sana, asante sana.
Kwa faida ya watazamaji wasiokufahamu, unaweza ukajitambulisha majina yako matatu, upo sehemu gani na chini ya nani?
Kwa jina naitwa Nasib Ramadhani aka wanapenda kuniita Pacman. Ya, kwa sababu ya shughuli zangu.
Okay, hilo jina la Pacman lilitokana na nini kwanza, tuanzie hapo.
Hilo jina limetokana na speed ninayocheza na yani style ninayocheza kutokana kama Manny Pacquiao wa Philippines.
Okay, sasa Nasibu, unaweza ukatuambia ni kijinsi gani umejiandaa kuelekea pambano lako la siku hiyo?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu na afya njema. Pili, napenda kushukuru uongozi wangu wa Failos pamoja na uongozi wangu wa Ubungo Punch Sniper Mabibo kwa kuniandaa vizuri katika maandalizi ya fight. Nimejiandaa vizuri kama unavyoona na umefika umekuta watu wanafanya mazoezi. Kwa hiyo maandalizi yanaenda vizuri mpaka hivi sasa.
Unapambana na nani? Mpinzani wako watazamaji wangependa kumjua na itakuwa wapi na siku gani?
Mpinzani wangu ni wa kuitwa Loren Jafet na pambano ambalo tamsindikiza Dullah Mbabe ambaye anayecheza na Shiban Katompa sijui.
Katompa, ya.
Katompa ya siku ya Jumamosi tarehe 15 ya pale Kinesi.
Tarehe 15. Okay, mpinzani wako ulivyomtazama, unadhani udhaifu wake upo sehemu gani ambao utatumia kama sehemu ya silaha kumwini siku hiyo?
Mpinzani wangu ni wa kawaida sana, japo wanasema ni mzuri, lakini kwenye uzuri kuna mzuri anakuwa zaidi yake. Yeye ni mzuri, lakini mimi nitakuta mimi ni zaidi yake. Kwa hiyo kila bingwa na bingwa wake. Kwa hiyo ni bondia anasikia mzuri, lakini mimi simjui, sijawahi kuona uzuri wake. Kwa hiyo nimeandaa tu kipigo ambacho cha kutoa fundisho kwa watu wanaonekana wazuri wakati wa kawaida.
Okay, pambano lako la ngapi na takwimu zako nayo ukilinganisha zinasemaje?
Na mapambano 53 nimepoteza mapambano 18 na mengi nimepoteza, hayo mengi nimepoteza sana nje ya nchi. Nimeshinda 33, knockout nimeshinda 20, nimedraw mbili tu kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo yani kwa rekodi yangu tu jinsi ninavyojieleza kwamba ni bondia ambaye silembeshi yani. Kunapiga knockout mapema tu yule Jafet.
Kwa kumalizia, kiu yako ni kuwa bondia wa aina gani ama unajitazama vipi baada ya miaka michache baadaye?
Kiu yangu ni kuwa bondia mkubwa kama walivyokuwa mabondia wengine. Kwa hiyo ndo maana napambana katika ndoto zangu ili nifike katika level walivyofika mabondia wakubwa wanaojulikana duniani. Hiyo ndo ni kiu yangu kubwa zaidi.
Na okay, basi sana nashukuru kwa muda wako, ujiandae salama.
Nashukuru sana, asante.
Na hapa mbele yenu nipo na kocha ambaye anamsimamia Nasib Ramadhani katika kuelekea pambano la tarehe 15 siku ya Jumamosi maeneo ya Kines, na twende kusikia kwa namna gani amejiandaa kuelekea katika pambano hilo. Eh bana, sasa.
Salama.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Kwa faida ya watazamaji unaweza kutambulisha majina yako matatu kwa wasiokufahamu?
Majina langu na majina matatu, naitwa Abdul Ali Salim aka Faitano the Super Gain michano, ukipenda unaweza kuniita Strong Fighter. Yeah, wanaonifahamu wananifahamu.
Okay,
Fahamu nadhani watanifahamu kupitia jina la Faitano. Yeah.
okay, ni bondia huyu tu Nasib Ramadhani ambao ana training au kuna wengine pia?
Mabondia wapo wengi, ambao wana training, wengine wana majina lakini wengine hawana majina. Nadhani umeona hapo kuna baadhi ya mabondia, kuna mabondia kama sita hapa ambao umewakuta, lakini kuna wengine hawajafika.
Pia nilikuwa namtrain mtu kama Shabani Kaoneka, lakini sema ni mtu ambaye amekuwa na mambo mengi. Lakini pia na train watu maarufu ya katika fitness kina Jux, watu wengi sana kina Jux, kina Mkali wenu, Jinako, Mheshimiwa Sugu, watu wengi sana na training. Yeah, nadhani kama ushawahi kuona wana posti postigi, yeah.
Ni mara chache sana kuona vijana wenye umri wako kufanya hicho ambacho unakifanya. Unadhani huo umahiri wako na umaarufu unaojipatia umetokana na nini?
Cha kwanza kabisa imetokana na nadhani kulingana na kupenda ninachokifanya, kwa sababu nimeanza mazoezi nikiwa mdogo. Mimi ni sensei wa karate black belt. Yeah, lakini pia ni mwalimu wa kickboxing, ni mwalimu pia wa boxing, na sio mwalimu wa mtaani tu, ni mwalimu ambaye nimejifunza professional. Hata ukienda kuangalia pia vyeti vyangu, license zangu, kwa mfano kwa upande wa karate ni certificate kutoka moja kwa moja Japan. Yeah, kwa hiyo sio kama nafanya vitu vya uchochoroni. Yeah, no. Hii klabu ina miaka mingi, ni klabu ambayo imesajiliwa. Ndio maana ina watu wengi ambao wanafanya hapa hapa. Kama pale umeona kuna bondia ametoka Marekani, yuko hapa anajifunza. Wakati mnakuja umeona nilikuwa naongea na mabondia wengine kutoka Marekani, nadhani mmekuta nilikuwa nafanya video call na washikaji, kwa sababu vijana atakiwa kina Nasibu mwezi wa 12 atakiwa waende wakapambane Marekani. Yeah, kwa hiyo yeah. Napenda ninachokifanya, that's why. Yeah.
Sasa swali la kuelekezea kwamba unawaambia nini vijana wenzako ama watu ambao wanafanya kile ambacho nakifanya, kwa sababu wengine hawafanyi kama ambacho kifanya, nikimaanisha wanapitia vichochoroni, hawana improvement yoyote, hawajasomea popote, lakini bado tunaona makocha.
Yeah, cha kwanza kabisa ni kupenda unachokifanya, namaanisha, lakini pia kufanya kazi yako, kuthubutu, kwa sababu siku zote mtu hufanyi kitu kwa sababu ya, usifanye kitu kwa sababu ya pesa. Mimi sija focus sana kwenye pesa kwenye maisha yangu, na ndio maana na maybe kwa sababu nina mafanikio, na ndio maana hii ofisi unaokuta leo unakuja unanihoji ni ofisi yangu, hiyo gym unaoiona huko kote, mimi ndo mwenye ofisi. Lakini mimi pia ni mwalimu. Kuanzia saa 11 nimeamka hapa, nimefundisha wateja zaidi ya 25, 30, nimewafundisha wameondoka. Kuanzia saa 11 niko hapa. So nina ofisi kubwa, lakini still bado nafanya kazi. Jioni nafundisha karate, saizi nafundisha boxing, na pia jioni kuna watu ambao wanakuja kufanya boxing. Yeah, napenda ninachokifanya, ni maisha yangu, na bado the same time ni baba wa familia. Kwa hiyo lazima, yani muda wangu mwingi unakuwa kufanya kazi, kazi, kazi na kupata muda kidogo, muda wa familia na kazi, familia na kazi. Yeah.
Kwa kumalizia, bondi yako umemwandaa vipi kuelekea katika pambano la tarehe 15 maeneo ya Kinesi?
Nasibu ni champion, Laurent Jafet ni champion, lakini kuna utofauti, Nasibu anafanya mazoezi sana. Nadhani Nasibu yuko sehemu sahihi ya kufanya mazoezi na uwezo wake pia ni mkubwa. So kama uwezo wake ni mkubwa, hatuna mengi ya kuongea. Wote ni machampion, lakini tunaenda kuonyesha kitu gani alikifanya wakati anafanya mazoezi. Wote ni mabondia, lakini kuna ile kuzidiana technique, power, ujuzi, mind yako kuwa sharp, kwa sababu bondia mind lazima iwe ni hesabu ambazo lazima uwe uzitoe, kuzichanganya, unajumlisha hiyo, yani ni zile hesabu ambazo unaweza kuzipigia kwenye kichwa chako na kuzijumlisha kwenye mikono yako. So atakaye kuwa amejumlisha kwa haraka na kutoa kwa haraka zile mahesabu, atakaye kuwa amefanya vizuri mahesabu ndio atakayefanikiwa kushinda. Lakini bondia ni mzuri Laurent Jafet, lakini tunamwambia kwamba bondia ambaye anaenda kukutana naye ni mzuri zaidi kwa sababu ana experience kubwa, lakini ana uvumilivu pia, kwa sababu bondia anaanza, cha kwanza uwe na uwezo wa kuvumilia.
Passion.
Yeah, ukishakuwa unavumilia, la pili uwe unapenda kile unachokifanya. So nadhani Nasibu anaenda kufanya better zaidi kwa sababu atakuwa amemzidi yule bwana mdogo vitu vingi.
Basi sasa sisi tunakutakia ni good time, siku hiyo tenda kujionea ubishani utaisha.
Basi inshallah tumwambie tu bwana mdogo ajiandae, kwa sababu sisi hatutaki mtu alolegea legea, tunataka wote wapigane, kila mtu aonyeshe uwezo wake, lakini uwezo mkubwa utaonekana pale ulingoni, nani atamkalisha mwenzie. Yote kwa yote, jitihada zinahitajika, kwa sababu na yeye ana ndoto na sisi tuna ndoto, tunategemeana kwamba nani atawahi kuoga haraka na kuvaa na kuwahi Arusha. Kwa hiyo lakini wote safari yetu ni moja, kwa hiyo atakayewahi ndio basi. Yeah, siwezi kuwachukia, wote ni mabondia, wote nawapenda pia, kwa sababu hii ni michezo ya ngumi. Michezo ya ngumi ni furaha na kuenjoy unachokifanya. So we are loved.
Okay, basi shout out sana kwa kutake time yako.
Asante pia na asanteni kwa kuja, tunawakaribisha next time pia. Mkaribie mwezi wa 8 tuna pambano pia hapa hapa Heroes Fitness Club.
Nadhani mnajua mkali wenu anapigana pigana mara kibao, alipigana na Koi Mzungu, akapigana na Yusuf Mlela.
Previous fight.
Yeah, professional kabisa. Kuna mabondia wanaenda kugombania mkanda this time na mimi ndo muandaaji wa mapambano yote. Kwa hiyo karibuni sana.
Okay, fine.
Okay, cool.
Na mtazamaji wa UKC TV, kama ulivyotaka kusikia, hayo ni alikuwa machache kutoka kocha ambaye anamwandaa Nasib Ramadhani ambaye ataenda kukinzana mpinzani wake Loren Japhet siku ya tarehe 15 mwezi huu maeneo ya Kinesi majira ya jioni jijini Dar es Salaam. Kitu ambacho takiwa kufanya, lipia kisimbuzi chako cha Azam TV. Au kama utakuwa na muda, kata tiketi yako mapema ili usipate usumbufu aina yoyote. Mimi ni Hashim Ahmad Jecha kutoka UKC TV nikiripoti kutoka hapa Kawe ndani ya Few Heroes, na nyuma ya kamera alikuwa Director George, ama ukipenda unaweza kumuita Notorious BIG. Tukutane wakati mwingine kama huu. Bye bye. Shout out.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.